Shukrani, jambo la kipekee ni lazima tuwashukuru Watanzania, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga kwa asilimia kubwa ambao wamechangia ushindi wa Yanga. Ushindi wa Yanga sio wa timu tu, na kila mwanachama ambaye amelipa kadi, kila mwana Yanga ambaye amepasapoti klabu kwenda uwanjani. Tumefunga goli 4, na kwa mechi za kawaida Dodoma Jiji hajafungwa chuma 4 ndani ya msimu huu, kama kumbukumbu zangu siko vizuri, na tumeweka rekodi kuwa ndio timu ambayo tumefunga magoli mengi ndani ya msimu huu. Lakini nataka tuwaambie watu wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla, leo tumeshinda. Hii ni lashalasha. Mziki wenyewe ni Jumamosi. Yaani Jumamosi ndo dunia itajua. Jumamosi tunaenda kufanya kufuru. Yaani dunia hawajawahi kukuta kufuru. Kufuru tunaenda kufanya Jumamosi. Hizi ni lashalasha. Tunawaambia Watanzania, wananchi, mashabiki wa Yanga, twendeni siku ya tarehe 25 tukawaambie dunia. Wachezaji wanaenda na helikopta juu angani. Hakuna klabu yoyote duniani ambayo isha kufanya namna hiyo, ni zaidi ya Yanga Africa. Tunaenda kuweka historia. Tunakupiga ndani, tunakupiga nje. Tunataka kuambia siku ya tarehe 25, tarehe 25 vibanda umiza vyote tunavifunga wote Benjamin Mkapa. Siku ya tarehe 23 tunamuomba tu waziri wa ulinzi pamoja na uchukuzi atuambie barabara zote zifungwe, lakini watu wote waelekezwe Benjamin Mkapa. Ndio mechi kubwa kuliko mechi yoyote.
Mechi na Tabora.
Sikiliza, ndio mechi kubwa kuliko mechi yoyote. Na hata Azam mwenyewe mechi ambayo ataionyesha kwa asilimia kubwa ni mechi ya Yanga Africa, kwa sababu tumeweka rekodi. Yanga Africa ndio imevunja rekodi timu zote ligi kuu Tanzania bara ambayo amechukua back to back mara 4 mfululizo. Yaani kisema mara 4 mfululizo ndio leo. Mwaka 91 bingwa Yanga, 92 Yanga, 93 bingwa Yanga. Si unanielewa? Yaani ile kikombe kimoja kaweka ndani. 96 bingwa Yanga, 97 bingwa Yanga, 98 Yanga. Yaani vile vitatu kaweka nyumbani. 2015 Yanga, 16 Yanga, 17 Yanga. Kaviweka nyumbani. 21 Yanga, 22 Yanga, 23, 24 Yanga. Kaeka, kachukua vikombe hivi. Hakuna mwanaume namna hiyo katika ligi kuu Tanzania bara tangu kuumbwa katika nchi hii amefanya hiyo zaidi ya Yanga Africa. Kwa ndio maana tumwambia mashabiki wa Yanga, hii leo ni rasharasha watu wa Dodoma wamefanya. Tunaenda kufanya kufuru. Na tumwambia Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakualika katika ubingwa wa msimu, bingwa mara 30.
Naye kaalikwa.
She, yani jambo kubwa la nchi hii, Yanga Africa, muasisi wa uhuru wa nchi hii, mwenye makombe mengi. Nani atakaye mgeni rasmi? Kwa sababu tumesema yani tutafanya vitu mbili. Na watu mkichelewa, watu ambao wamefika 60,000, usitegemee ati baadaye baada ya mechi ukategemea ndio kuna disco. Yani watu ambao tumeingia wale ndio wale watu tutacheza.
Kuna sherehe ya nje ya uwanja ambayo naizungumzia, lakini ndani ya dakika 90 pengine furaha ya mashabiki ni kuona Aziz Ki anaendeleza hichi alichokifanya leo,
Ni kweli Aziz Ki ataendeleza, na nilikwambiaga Peter, wewe nishakwambia hakuna namba 10 bora aliwahi kuja katika za Tanzania kumzidi Stephane Aziz Ki. Nilikwambia kuna Messi, si kuna Neymar, si kuna Maradona, wote walikuwa namba 10 bora. Lakini talent ya Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana ubongo mguuni, sio kichwani, mguuni. Yani anaamua anavyotaka. Ingekuwa miaka zamani tungesema ni kompyuta. Si unanielewa? Yani anafanya vitu ambavyo wachezaji wakubwa duniani ndio wanavyofanya. Mimi katika AFCON nilishangaa kwa nini Traore wa Aston Villa, si Aston Villa mdogo wangu, anakosa nafasi anaanza Stephane Aziz Ki. Mambo anafanya Stephane Aziz Ki ndio namba 10 anatakiwa kufanya duniani, na kwa sasa hakuna namba 10 duniani analeta burudani kuliko Stephane Aziz Ki.
Na mpaka saizi hajasaini bado mkataba mpya.
Hiyo wanasema hajasaini, si ndio? Ndio muda mwafaka kuambiwa Tanzania na wananchi kuwa maana yake ili Stephane Aziz Ki aweze kubaki ni lazima tusajili kidigitali. Stephane Aziz Ki aweze kubaki ni lazima tujisajili wanachama. Tunahitaji namba 10 bora namna hilo. Lakini aliyemleta Stephane Aziz Ki ni nani? Kaka, GSM au Engineer Saidi mdogo wangu?
Mzigo simetoka kwa GSM.
No, hujajibu swali. Aliyemleta Stephane Aziz Ki mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia adhabu ni nani?
Katoa mzigo GSM, wewe sikaja naye.
Haujajibu swali. Aliyemsajili aenda kumscout ni nani? Huyo ndo amemfanya. Huyo ameta Gamondi ni nani? Ndo huyo huyo ambaye anapeka Yanga furaha miaka 30 ya ubingwa mdogo wangu.
Kwa maana hiyo hata kitoka kitu kitaingia kitu.
Shehe, mimi nimekwambia hivi, aliyemleta bora angekuwa ameondoka. Aliyemleta ni yupo na anaendelea kuishi. Amemleta ndo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika mdogo wangu. Genius wa mpira. Genius wa football barani Afrika.
Kwa nini genius?
Genius kwa sababu mambo ambayo anayafanya hajawahi kufanywa na viongozi wowote barani Afrika. Kijana mdogo miaka 37, Moses Katumbi hajapewa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kapewa yeye. Ujiulize.
Kwa hichi mnachokifanya, kutana mashabiki wenu, kupiga picha na wachezaji, kula pamoja, mnahisi klabu nyingine zina kipi cha kujifunza, tukianzia na klabu kubwa kama Simba na Azam?
Simba sio klabu kubwa mdogo wangu. Klabu kubwa katika nchi hii na ukanda wa CECAFA ni Yanga Africa. Nimekuambia ndio timu yenye hadhi ya nyota 5. Ndio timu ambayo imechukua vikombe vinne ambavyo viko kabatini mara 4 mfululizo, ambayo nimekwambia 91 mpaka 93, nimekwambia hivyo. Simba ipo katika hadhi timu kubwa. Simba na Azam ni baba mmoja mama mmoja. Mfadhili nao ni mmoja, ndio huyo Bakhresa na Fadhili Azam na Fadhili na si. Ndio wao ndio gombana nafasi ya pili na nafasi ya tatu.
Fadhili mmoja.
She, Simba na Azam baba mmoja mama mmoja, ndio huyo Bakhresa, ndio huyo achukua wachezaji Azam anapeleka Simba. Bakhresa ndio huyo ambaye amedhamini Simba, ndio huyo ambao Azam, huyo Azam Bakhresa huyo ndio kampa Simba pointi 3, ndio Bakhresa huyo kampa Simba kikombe la Muungano, sio? Yaani mbuzi wa Bwana Eli, shamba la Bwana Eli ni baba mo. Timu kubwa katika nchi na ukanda wa CECAFA, timu yenye hadhi ya nyota 5 ni Young Africa.
Kwa kumalizia kabisa mwalimu, kwa ufupi sana, fainali TFF ametangaza itakuwa Zanzibar ya kombe la shirikisho Tanzania.
Anatoka nani? Sema Zanzibar, katika sehemu ambayo anatoka makamu wa rais mjanja, so Faisal.
Faisal Salum.
Unazungumzia Arafat. Yaani makamu wa rais wa Yanga ndo anatoka kule. Kule ndo anatoka beki bora kwa sasa Baka. Kule anatoka the Giges, mtu mkubwa kuliko wote. Mudathir Yahya. Ndio kiungo namba 8 bora ambao Zanzibar wamemisa, anatoka kule. Zanzibar ni Yanga. Mzamini ya bodi wa wadhamini. Mzee Karume ni Yanga, anatoka wapi? Fatuma Karume anatoka wapi? Makamu wa rais wa Zanzibar ni nani? Kule Mzee Mwinyi ni nani? Kule ni ile nchi ya Yanga, kule ni Yanga na huku ni ya. Ndio maana tukasema tumempiga bara, tunaenda kumalizana pwani.